Ojijo, what's poppin' on? It's a boy the Jumbo all the way from QTV Tanzania. E bana, get to know kwamba Kings Music bado wako gado kama ambavyo K2ga aliweza kusema kwenye Ndombolo. E bana, ngoma ya Ndombolo ya mtu mzima Alikiba imeweza kutajwa na tovuti ya Grammy ni kati ya ngoma ambazo aina ya mziki ambao umefanyika mule ndani ni moja kati ya aina ya nyimbo ambazo zinafanya poa ile kinomanoma kwa ukanda wa Afrika. So hii kitu ikanifanya nisione ipite hivi hivi kwa sababu ni jambo ambalo wanahitaji kupongezwa jamaa na nini, so nikaona sio kesi, basi nikamtafuta K2ga nimuulize basi yeye kama yeye ameweza kulipokeaje hili jambo.
Oh, niambie.
Fresh vipi kaka?
Safi.
Uzima upo ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Bana, unaongea na Dijumbo kutoka QTV.
Oh, niambie.
Ase fresh sana. Umelala nini mzee wangu?
Eh,
Da, tamani kwa usumbufu.
wala usijali bro.
Poa poa. Sasa bana, kuna taarifa ambazo zinasambaa sasa hivi kwa uzuri lakini sio kwa ubaya, usije ukaogopa.
Mm, mm,
Ni kuhusiana na ile ngoma yenu ya Ndombolo ambayo mmeweza kushirikishwa na Alikiba ambayo imeweza kutajwa kwamba aina mziki ambao nyewe mmeufanya ni moja kati ya miziki ambao kwa sasa kwenye soko la Afrika unafanya vizuri ile kinoma noma.
mm.
Sasa tulikuwa tunataka tufahamu kwako wewe kama msanii ambaye unatokea Kings Music, lakini pia moja kati ya mtu ambaye ameshiriki katika hiyo nyimbo, hizi taarifa ulivyozipata ulijisikiaje?
Najisikia poa kwa sababu mi yaani inamaanisha kuwa kitu tunachokifanya ni kitu kizuri.
Ndio.
Lazima nijisikie poa, yes.
Lakini mbali na hivyo, tuliweza kumuuliza K2ga vipi ana tabia kutoa ngoma alafu kama anatusikilizia alafu anarudi tena anatupa burudani. K2ga ameweza kufunguka kwamba sasa hivi hizo mambo zitakuwa hakuna, na ameweza kutuambia soon anaweza kuachia ngoma yake muda wowote saa yoyote kuanzia hivi sasa. Nikajaribu kumchombeza kama atanitajia basi jina la ngoma hiyo, akaniambia ni surprise kwa mashabiki zake. So kwa mashabiki wa K2ga mkae mkao wa kula.
Nilishaongea lakini acha niongee tena kwa sababu kwa nimeshasema sasa hivi sitopoa hivyo, sababu kwa nikipoa watu mashabiki wanaonekana kuwa wananihitaji sana mara kwa mara na napata hizo message.
Ndio.
Kwa hiyo nimeamua tu mimi sasa hivi natoa back to back, na hivi karibuni naweza nikaachia tena wimbo mwingine.
Unaweza ukatudokezea kidogo basi iwe exclusive.
Hapana, inakuwa ni surprise. Nikifanya hivyo itakuwa sio kweli, lakini siku yoyote kuanzia sasa hivi naweza nikaachia wimbo.
Sawa sawa, shukrani mzee.
Bwana, fresh sana bro.
Appreciate mzee wangu.
Na poa.
Bana, umeweza kumsikia K2ga ambacho ameweza kukiongea. Mwenyewe anakuambia amefurahi ile kinoma noma, licha kwamba jamaa kidogo anaonekana kama amembonji hivi, so hata zile shangwe hatujaweza kuzisikia. Nikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu ya QTV Tanzania, na pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Wa kwanza kupokea minyosho yote ya kiburudani hapa hapa. Shout sana nyingi ziende kwa mwanangu Machimo the Beat Mada. Till next time.